Amen. Tutaendelea na ile neno letu ambalo ni neno kuu limeshasomwa, lakini nilisome tena kutoka kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, na watangulia kusoma katika jina la Bwana. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya vitu vyote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Amen. Naomba tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwisha kujitambulisha na kuwasalimia, tuingie moja kwa moja katika somo letu. Somo letu la leo, nafikiri asilimia kubwa tumeshapokea mahubiri, si ndio wapendwa? Kwa sababu liko katika kitabu hiki cha Efeso, na watu waliosikiliza tangu tulipoanza, tangu kiongozi alipoanza kuratibu na wale waliosoma, unaona kwamba neno letu la leo linazungumzia mambo makuu mawili, upendo na nini? Uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaongelea uvumilivu ni nini, alafu nitasema upendo ni nini. Tutaingia katika somo, nitasema hapo mambo makuu manne, tutakuwa tumemaliza somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza tu, hata kama basi hutapata hapo kitu utakumbuka, lakini usisahau kwamba tunasisitizwa kuvumilia. Mimi nimeweka tu maneno kama mawili tu, uvumilivu unaweza ukaongeza na kuongeza, kila mtu na jinsi ambavyo anaweza akachambua hili neno. Lakini mimi nimeweka neno ambalo tutatembea nalo kwa pamoja kwamba uvumilivu ni hali ya kungojea, kusubiri jambo au kitu hadi kitokee au lipite bila kuangalia muda, majira au nyakati. Uvumilivu, hali ya kungojea, kusubiri jambo au kitu hadi kitokee au kipite bila kuangalia muda, nyakati au majira. Uvumilivu ni miongoni mwa tunda la Roho ambalo Mtume Paulo analitaja katika Galatia 5:22. Watu wengi wameshindwa kuvumilia katika mambo mengi kwa kukosa uvumilivu. Kuna mtu akisikia kitu hawezi kulala nacho bila kukisema, hata kama ni saa 7 ya usiku lazima atachukua simu, atatafuta mtu mmoja, atampigia simu amwambie. Hawezi kulala mpaka asubuhi, yani ataumwa, yani atatafuta kwa namna yoyote mpaka amwambie. Wako wanawake wengi wamevumilia mambo makubwa kwenye familia zao, kwenye ndoa zao, kazini kwao, na wakaweza kuvuka. Lakini wako wengine hawawezi. Akikutana na kitu kidogo tu ofisini au kazini, anawaza kusema mimi nitaacha kazi, mimi nitaondoka kwenye hii ndoa, mimi siwezi kuchukuliana na hii familia, mimi siwezi kuendelea kukaa mahali hapa. Ni kitu kidogo sana, lakini angesimuliwa jambo ambalo mwenzake alipitia tangu alipoolewa miaka 10 mpaka 14, angeshangaa. Hivi ulishawahi kwenda hospitalini ukasema ninaumwa, ninaumwa mimi karibu ya kufa? Ukafika pale ukakutana na mtu anayeumwa, ukasema naomba mnirudishe nyumbani, mimi siumwi. Si ndio wapendwa? Yaani wewe unaumwa tu kidogo unadeka, wanakushikilia huku na huku, lakini unaenda unakutana na mtu amefungiwa mawe, amefungiwa chuma, amewekewa chuma. Mimi nilikuwa sijawahi kuona mtu ambaye amewekewa chuma, lakini kuna siku moja nilienda kumuona mgonjwa pale Muhimbili, nikaona hao watu wanavyowekewa chuma, nikasema ndio hivi, nikasema Mungu wasaidie. Sasa unakuta kuna kitu kidogo ofisini unasema siwezi kukaa, na ungepewa hilo la mwenzako ambaye amebeba miaka 20 30. Tutakapoondoka mahali hapa, wakina mama, kwa sababu leo ni siku yetu, tutaongea zaidi na wakina mama wa baba, lakini pia nitaongea na kanisa na vijana. Tusipovumilia tutapata pressure bure. Nimesema nafafanua kwa kidogo neno uvumilivu. Sasa unaweza kukuta kwamba mwanamke umeolewa, unataka kujua kila kitu kilichokuwa kwenye simu ya mume wako.
Utapata stroke. Unanielewa mtu mama, unasikia? Vumilia, kwani lazima simu ya mume wako ikiingia message lazima kila simu, kila hiyo message uisome? Kuna vingine utakutana navyo vitakuumiza. Achana na hiyo simu yake, labda katika yale mambo ambayo mmekubaliana, lakini unataka kujua eti kila kitu. Siku moja nilienda Bible study kwa sababu sisi KKT tuna Bible study ya kila mwisho wa mwezi wa jimbo. Hasa tumetoka kwa kuchelewa. Nafika JTini nataka kutoka hivi, nimeshuka kwenye gari, mlinzi ananiambia kuna watu wamekaa kuanzia saa 8 mlivyoenda Bible study wanakusubiri. Kipindi hicho tulikuwa tujapata mchungaji pale usharikani kwetu Magomeni, alikuwa ni mkuu wa jimbo ambaye anaangalia hapo, lakini tunajua na majukumu mengi. Nikamwambia kwa hiyo, akaniambia usipoenda kuongea nao wakifa shauri yako saa 2. Sasa mimi nataka niende nyumbani na mimi na familia. Nikaenda nikawakuta wamefunga ndoa mwezi wa 8, wanataka kuachana mwezi wa 12, mwezi wa 8, wa 9, wa 10. Nikawauliza nini? Huyo baba ni mfanya biashara, amemwandikia dada mmoja kwamba tukutane Magomeni uje uchukue mzigo wako. Si ndio jamani? Si wanaagiza mizigo kwa njia ya simu. Sasa yule mama anasema mzigo gani? Anaambiwa ni mzigo wa biashara. Hataki. Amebeba begi anataka kuondoka, na baba naye amebeba begi, wote wanaondoka, wakamwacha mtoto kwa jirani. Wakapitia kanisani. Baba akapata maarifa akasema kabla hatujaondoka twende kanisani tulikofunga ndoa. Unajua niliwasikiliza nikamwambia sina muda wa kupoteza, naomba muende nyumbani. Kwa sababu sisi tuko kwenye ndoa miaka 22, tumekutana na makubwa kama mlima Kilimanjaro, lakini tunavumilia. Eti kwa sababu baba amemwambia mteja wake njoo kachukue mzigo, anataka kujua ni mzigo gani, na haamini kama kweli ni mzigo, na ni ukweli ulikuwa ni mzigo wa biashara. Akasema wanawake hawa ni wale ambao Methali anasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Usikubali kuitwa mpumbavu. Kuna vitu vingine vya kuvumilia na kuchunguza, si ndio? Unasikia tu kitu mtu anakuambia nimemwona mume wako amesimama na mtu fulani. Unasema atanijua atakapokuja. Na sisi wanawake tunavyojua kupeleka umbea. Nimemwona amesimama pale karibu na pale chua, alikuwa anaongea kama Lisa. Utajuaje kama ni dada yake? Utajuaje kama ni shangazi yake? Unawajua shangazi zake wote wewe? Unawajua dada zake wote wewe akina mama? Mtaumia. Ndio maana unasikia walikuwa wanaoga amepata stroke. Ile uliojaza kwenye kichwa kwa nini usipate stroke? Achana na simu ya mume wako. Achana na mambo ya kuambiwa. Wanasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Sio unaambiwa tu kitu na yani dakika hiyo hiyo. Alafu kuna watu wabaya katika maisha yetu, sio marafiki wa kutusaidia, wa kutupoteza sisi tuangamie kama walivyoangamia. Hawa watu wanaitwa wanawaitaje? Mashosti, si ndio? Wabaya. Ukienda kumweleza jambo anakuchochea ili uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Nampenda mtu mmoja aliimba wimbo, lakini sijui nani aliimba, lakini nitaimba tu ingawa si mimi sina sauti, mimi ni mhubiri nakemea mapepo, lazima watu waokoke, amen, mapepo yatoke, lakini waimbaji ni wale huko. Sasa aliimba hivi: vumilia mtu wa Mungu, Yesu asema aliushinda ulimwengu na sisi tutashinda. Alivumilia mateso, mateso makali, ili mimi nawe mpendwa tupate uzima. Vumilia, vumilia, dhiki yetu ni nyepesi, yatufanyia utukufu. Mteule vumilia, utafika kwake Mungu juu. Vumilia. Dhiki yetu ni nyepesi, lakini yatufanyia nini? Utukufu. Ukivumilia Mungu anakuheshimisha. Ukivumilia Mungu anakutambulisha. Na katika uvumilivu inaendana na kitu kinachosema ukimya. Unajua mtu anaweza akakufanyia kitu chochote, uwe umeolewa, uwe ni kazini, wanakusema, wanakufanyia nini, lakini unanyamaza kimya. Unaponyamaza kimya, wanafikiri umeshindwa, wanafikiri wamekumaliza, lakini kumbe wewe unakazana na kuomba, unakazana na kusoma neno, neno lile linakuhuisha. Sikia nikuambie, kuna hii mboga tunayotumia sana, kuna mtu ambaye hajui. Kama hujui basi utamuomba mchungaji, atamwambia Stella kanunue, atakuja kuwaonyesha. Amen. Kuna mtu ambaye hajui Chinese? Kuna mtu ambaye hajui Chinese? Hebu wanaojua Chinese tupungiane mkono.
Aha. Sasa hii mboga ukiotesha, ikiota, ikaanza kustawi, jua likiwaka kama hili lilivyo kubwa la Dar es Salaam, yaani ile Chinese inasema hili jua nisipolikwepa, nisipojificha, nisipofanya kuona kwamba nimeshindwa, linaweza likanimaliza. Nikijitutumua tu nikasema ninasimama hivi, nitaungua, nitapauka, nitakuwa mweusi. Sasa jua likitoka, ile Chinese inaanza kushuka, inaanza kunyauka, inaanza kunyauka. Si kweli eh? Kachunguze mpaka inalala pale chini, inakutana na udongo. Amen. Halafu inanyamaza, inasema hata ukishika unaona kama inanyauka, hata kama ni mkulima unasema nitaingoa. Halafu inanyamaza, jua linapita. Jua likipita, ule unyevu wa jua ninasema naanza kujikusanya, inainuka tena, inainuka tena. Asubuhi naikuta imestawi tena. Jua linashangaa, mbona nilipita nikaipiga? Inasema nimenyonya unyevu wa usiku. Wakati wanapokusema, wakati wanapokuonewa, iwe ni bosi kazini, wewe nyamaza. Jifanye kama Chinese. Nenda wakati anaona tumemmaliza huyu mtu, nenda kasome neno, nenda kaombe, nenda kajifungie mahali, omba, afu Mungu anakuachilia unyevu wa neno lake, wa Roho Mtakatifu. Wanakuona umestawi, wanakuona unafurahi, wanasema mbona tulikuwa tunataka kummaliza. Wanakuta ni Yesu amekuinua tena. Na hata mahali pengine ukionewa, ukigandamizwa, kwa sababu kuna watu wamepewa nafasi, labda ni bosi ofisini, badala ya kuwasaidia wale walioko nyuma chini yake, anamgandamiza, anamchukia. Kama wewe una upendo ambao umezungumzwa hapa, kwa nini usimuite? Si mfanyakazi mwenzako pale ofisini, pale nyumbani, ni mume wako, ni mdogo wako, mwite, ongea naye kwa upole. Biblia inasema ninyi mlio wa roho waregezeni hao watu kwa upole na kwa upendo, mkichukuliana na kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona unaonewa hivyo, ndio neno la kuvumilia. Ukiwa unavumilia, usiwaonyeshe kwamba napita katika wakati huu. Jitabasamu, ukikutana nao tabasamu. Hata kama una perfume, nenda kanunue, kuna viperfume vya 4000 vina harufu nzuri sana. Jipake. Aseme mbona tuliona kwamba weze, wanasikia unanukia kwa kuwa uko ndani ya Kristo. Niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika. Amen. Yesu ni kielelezo cha uvumilivu. Akiwa msalabani alitukanwa, kweli uongo? Alitemewa mate, alivuliwa nguo, alipigwa mijeledi, lakini akiwa msalabani anavumilia kwa ajili ya kunipata mimi mwenye dhambi. Mpaka akiwa msalabani wanamwambia, wewe ulisema unaweza kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, shuka. Lakini ananyamaza tu, anasema kuna kazi moja tu nimetumwa, lazima nijitukuze, lazima nilitukuze. Akavumilia. Hivi leo ni nani atemewe mate hapa? Kwa mfano nimekuja hapa nikakutana na wewe nijui, au nitoke hapa nimemaliza kuhubiri nikasema huyu mama wewe umevaa nguo mbaya. Ninakuambia mahubiri yote yatakuwa yamefutika. Hata sema yule mhubiri alikuja anakuja kuniambia eti mimi nimevaa nguo mbaya. Yeye ndiye akanishonea. Hakome kabisa. Sijui wataongea kila neno ambalo anaweza kuongea, hata toka tena hapa na kitu. Na umwambie mvua nguo. Yesu alivuliwa nguo. Wewe nenda umguse mtoto wa jirani yako leo kama hutaenda mahakamani. Si ndio? Lakini ukivumilia Mungu anakuwezesha. Yesu akiwa katika mateso akavumilia, akasema yeye Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wamama wengi tunashindwa kusamehe kwa kuwa hatuna upendo, kwa kuwa hatuna uvumilivu, kwa kuwa hatuna unyenyekevu. Ukisoma katika kile kitabu cha Wagalatia 5:22 anasema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, utu wema na fadhili. Kwa hiyo unaona kwamba uvumilivu unaendana na upendo. Kama una upendo huwezi kuwa na uvumilivu, kwa sababu mtu mwenye upendo anaficha hata jambo la mwenzake, si ndio? Kama una upendo ukasikia mtoto wa mwenzako amebeba mimba nyumbani, huwezi kwenda kumtangaza, utamstiri. Ndio maana mama mwenyekiti alipokuwa hapa akawa anaendelea kusema ile habari, nikasema mbona sasa nataka kuanza kuhubiri, mimi nitahubiri nini jamani? Kaanza kuomba kimoyomoyo amalize, maana amesema upendo ustiri nini? Wingi wa dhambi. Hasa wamama tunajisahau mahali.
Mama mmoja aliona wasichana wa mama mmoja wawili wamebeba mimba nyumbani. Akasema, nasema hivi, watoto wangu wakibeba mimba nyumbani nitawanyonga wote. Wale wa yule mama ni wawili tu walizalia nyumbani, wale wengine walikuja kupata harusi. Wake watano walizalia nyumbani. Kwa nini hakuwanyonga? Tujifunze kuweka furaha katika maisha ya wanadamu bila kuweka nini? Kilio na huzuni. Kuna waimbaji wanasema, napenda niwe baraka kwa mwingine, nisiwe kilio. Unajua nini wamama? Mara nyingi sisi wamama tumependa sana kuweka maumivu na majeraha kwenye nini? Maisha ya watu. Hata mpaka watumishi wa madhabahuni tunawawekea majeraha sisi wamama. Ukimwona hata ni mtumishi wa madhabahuni labda amegafilika, nenda kamsaidie, nenda mlimani kamuombee. Sisi tumekuwa ni watu wa kuendelea kuongea kwa sababu hatuna uvumilivu wala nini? Upendo. Sasa unapokuta kwamba baba mmoja akamfundisha mtoto wake juu ya upendo, akamwambia hivi, mwanangu, twende nikakufundishe kitu. Sasa alikuwa na mtumishi wake ambaye anakaa shambani, labda kama mlivyo na mashamba kule Kibaha, kule Chalinze, sijui na wapi huko Msata na wapi. Sasa yule baba akawa ameenda, akakuta yule mfanyakazi wake yuko shambani kule. Kumbe yule mfanyakazi wake aliwahi mapema ili aende afanye kazi ya bosi siku hiyo, alafu arudi akatafute hela ampeleke mke wake hospitali. Sasa yule bosi hakujua kwamba yule mfanyakazi wake ana mke anaumwa. Akashangaa kwa nini ameenda hivi asubuhi. Yule mtoto akamwambiaje baba yake, tuchukue hivi viatu. Viatu vyake vimetoboka toboka wala sio vizuri. Ameviweka hapo ndio akaingia shambani, amevivua akaingia shambani. Nafikiri alienda kumwajia au nini. Yule mtoto akamwambia baba yake, tuchukue hivi viatu tuvifiche. Baba yake akamwambia hapana. Akamwambia subiri nikuonyeshe. Badala ya kuvificha, ngoja tuone kama ukichukua hivi viatu ukivificha akija hapa atalia sana. Lakini ngoja niweke kitu ambacho kitaonyesha furaha. Akachukua hela akaziweka kwenye vile viatu. Nakumbuka alienda kule amaliza akatafuta hela ampeleke mke wake wapi? Hospitali. Wakajificha. Alipomaliza akaja anataka kuvaa. Kuingia anasikia kama kitu kiko ndani ya kiatu. Kuangalia ni pesa. Akaangalia hajaona mtu, akaangalia akaona, akainua vile viatu akapiga magoti. Akaomba kwa nguvu akasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu unajua kabisa kwamba ndani ya moyo wangu kulikuwa na uchungu. Tapata wapi hela kwenda kumpeleka mke wangu hospitalini? Asante kwa ajili ya huyo malaika aliyepita akaniwekea hela. Akaondoka. Yule baba hakujionyesha. Sasa alivyoondoka, yule baba akaenda akamkumbatia yule mtoto wake akamwambia, ungeficha vile viatu ndivyo angetuombea laana. Kwa sababu wewe huwezi ukajua mtu unayemsuta, unayemwonea akienda nyumbani anakuombea nini. Lakini aliomba maombi ya baraka akaondoka. Alafu alipoondoka akakamaliza kama lisaa, yule baba akampigia simu akamwambia, fulani unaendeleaje? Akamwambia, baba naendelea vizuri. Akamwambia, leo nimefika shambani sijakuona, mbona umeondoka mapema? Akamwambia, mke wangu ni mgonjwa nampeleka hospitalini. Akamuuliza, unampelekaje? Akamwambia, ninaenda tu kuangalia jinsi ya kumpeleka. Hakumwambia nimekuta hela kwenye viatu. Akamwambia, basi nakutumia hela uchukue gari umpeleke hospitalini. Kani nini ninachotaka kusema? Yule mtu badala ya huzuni alikuwa na furaha. Kwa hiyo leo hii wa mama, leo hii wa baba, leo hii vijana, tujifunze kuweka furaha katika mioyo ya watu. Tusipende kuwawekea watu majeraha. Majeraha mengine yanavuja damu, afu tunaenda tena tunawawekea mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili ni upendo. Upendo ni tunda la Roho ambalo liko katika hapo kwenye Wagalatia 5:22. Tujifunze kuwa na upendo na kuwapenda wenzetu kama Yesu alivyotupenda. Amesema hakuna upendo mkubwa wa namna hii mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Ujitoe wewe mama kwa ajili ya watoto wako hata kama ni kufa. Ujitoe mama hata kwa ajili ya mume wako hata ni kufa. Alimradi ulimpenda hivyo hivyo, hata kama watu wanamuona hafai, sema huyu ni mume wangu. Ndio maana mtu mmoja akasema hilo ni chaguo lako. Sasa kwa nini tena unamuona kwamba hafai? Na Rose Muhando akasema alipokuwa na pesa ulimuona wa maana, ulimuona tajiri. Sasa amefilisika, unasema dume hili dume gani? Chunusi tele usoni. Yaani ndio unaziona baada ya kufilisika. Vumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tujifunze sisi wa mama kuwapenda watu kama Kristo alivyotupenda. Kwa sababu amri ya 8 inasema Katika ile maana yake, usimsingizie jirani yako, msemee kweli, msaidie sifa yake isiharibike. Wamama wangapi tumeendelea kusambaza sifa za wenzetu? Inawezekana ni jambo ulikuwa unalijua wewe na mama mwenyekiti tu au na mama mwingine, lakini umelisambaza kijiji kizima kimelijua. Alafu wewe kumbuka, na wewe una watoto wa kike mama, una watoto wa kike. Hata mahali pengine mnaposema labda sisi watumishi hata tukikosea, sisi ni watumishi, ni wanadamu kama nyie, tumepewa tu neema ya kusimama kwa ajili ya ile neema ya Yesu. Sisi sio malaika. Unajua, unaweza ukakuta kwa mfano wa wiki nilifiwa na dada yangu, mtu anakuambia wewe unakujaga kututia moyo, jitie moyo, kwa nini unalia? Lakini sisi ni wanadamu, tuna mwili na nyama kama nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kwenye vitu vinne kwenye somo letu. Paulo anasema nawasihi, yani nawabembeleza ninyi wa mama, muenende kama mlivyoitwa ili kumletea Mungu utukufu. Kumbuka sisi wanawake tumeitwa ili kufanikisha kazi ya Mungu, kuendeleza uumbaji wake, lakini tunashindwa kuvumilia. Hata wale walioolewa katika familia zetu hajapata mtoto, tunawasuta, tunawanyanyasa. Lakini nikwambie kwamba ninyi ambao mko kwenye familia mjapata watoto, mnaonewa, vumilia. Iko siku ili jambo litapita. Iko siku ambayo na wewe utanyonyesha. Iko siku na wewe utakumbatia mtoto. Cha msingi ni kuvumilia na kufunga mdomo. Kinachotuponza ni pale tunaposhindana. Ukasikia mtu fulani amekusema na wewe unaenda kumuuliza, mnaendelea kulumbana, mnaendelea kujenga uhasama. Mimi nilisema hata mtu aniseme namna gani simuulizi, kwa kuwa ninaye baba yangu aliyeniumba. Napeleka mashtaka msalabani, napeleka na tena kipindi hiki tuko kwenye mateso, napeleka msalabani. Ukienda kulumbana unaendelea kutengeneza nini? Lakini nimejifunza pia kuto kubeba mtu kwenye moyo wangu. Moyo wangu umeumbiwa kumsifu Mungu na kumwabudu. Nikiona pale mahali hapafai najiondoa, si ndio? Sasa unakuta mtu ana chuki, hana upendo na mama mkwe, hana upendo na watoto, hana upendo na wafanyakazi wenzake, lakini anakuja kanisani, anaimba liturujia, anaabudu, anashiriki chakula cha Bwana, anawashirikia na wale wote waliowabeba katika moyo wake. Ukumbuke wanakupunguzia. Chakula cha Bwana kama umepewa ni kwa ajili ya nguvu yako wewe mwenyewe. Umembeba huko shemeji, umembeba huko mfanyakazi mwenzako, umembeba huko sijui mwanafunzi, umembeba huko mwalimu, umembeba huko profesa. Wewe unapoenda kushiriki na watu wote walioko ndani yako wanashiriki. Ndio maana hatukui kiroho, ndio maana hatujibiwi, ndio maana hatupati nguvu ya kusoma neno, kwa sababu unawashirikiaje wakati wako huko ndani na hujawatoa. Watoe, watupe kule. Endelea na Yesu. Waambie kuanzia leo nimesikia neno la Mungu, simbebi mtu kwenye moyo wangu, na umbeba msalaba, na mbeba Yesu, na beba neno la Mungu. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Peleka shida zako msalabani kwa uvumilivu. Siku moja utawapita kama gari lililojaa, utaambia ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo huwezi kuwaona watu wengine kwamba hawafai. Hata kama umesoma, jifunze unyenyekevu na upole, kwa sababu na wale ambao hawajasoma ni Mungu amewaumba hivyo. Amen. Mungu amekujalia kuwa na gari. Wakati unatembea barabarani wa mvua, usiwamwagie watu wengine maji kwa sababu wewe uko kwenye gari. Hapana. Siku moja nilitoka Morning Glory pale Magomeni, nikavuka hivi, ninakaa hapo chini ya nyumba ya Waislamu, najitembelea polepole. Kaka mmoja akaja, mimi akaniona kabisa nasogea, akanimwagia maji, nikasimama, nikainama, nikafuta. Kumbe aliniona kwenye site mirror, nikafuta. Alafu kwa nafuta nasema, aliyeninyima mimi gari kuna siku atamnyang'anya. Kwa nini ameniona nimesimama kanivuta? Yule kaka nafikiri kuna roho ya Mungu alisema naye. Aliona nimeinama nikaa najifuta, akasimama. Nikamkuta akaniambia, pole mama yangu, samahani. Nikamwambia lakini si uliona? Nikamwambia afadhali Mungu. Akasema naomba unisamee mama. Nikamwambia kwa sababu umesema nikusamee, nimekusamee. Kumbe anapaki gari hapo, ana hapo stationery yake. Kwa hiyo sasa kila nikikutana naye naambia mama yangu Bwana asifiwe, namwambia Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo mengine tunafanya kwa makusudi.
Hivi niwaulize kitu. Sawa, neno linapotoka madhabahuni unapolisikia lazima uliseme, si ndio? Hili shirika la umeme TANESCO linasema kwamba huku nyuma umeme unakatika kwa sababu kina cha maji kimepungua, si ndio? Mungu akasema sawa, akatuletea mafuriko mpaka huko Hanani, nyumba zilienda, mabawa yote yakajaa. Lakini kila siku wanatukatia umeme. Hawana upendo, hawana hata huruma. Hawajui kwenye familia zetu tuna vitu tunawekaga kwenye friji. Hawajui kuna nyumba nyingine tunaishi huko Dar es Salaam bila feni huwezi ukalala. Mungu anawaona. Ni neno la kusemea, Mungu anawaona. Mabawa yote yamejaa kabisa kabisa, yamejaa. Wanaenda tu kazini, wanakata umeme. Hawajiulizi kwamba hawa watu wanaishije kwenye hizo nyumba ambazo zinahitaji kutumia feni. Hawajui kwamba kuna watu wananunua vitu vya mwezi mzima. Upendo umeenda wapi? Waimbaji fulani wakasema, upendo umetoweka duniani, Yesu rudi, rudi tena. Harudi mpaka tutengeneze, harudi mpaka tukawatafuta wale tuliowakosea tuwaombe msamaha, harudi mpaka tutafute wale tuliowaumiza tutengeneze nao. Harudi uende wapi wakati uliyetengeneza naye na uliyekosana naye na majeraha? Watu hawalali usiku, laiti ungeonyeshwa. Wako watu wanalala kwenye kitanda wametengeneza, wanakuombea wewe, unafurahi. Mtu anapokuombea mabaya anasema kama sio fulani watoto wangu wasingeishi hivi, kama sio fulani nisingefukuzwa kazi, kama sio fulani mimi nisingechukiwa. Tengeneza mazingira ya kuweka furaha ndani ya watu. Unyenyekevu na upole. Kuna watu wanajaribu kuishi maisha ya kuigiza. Yaani akiwa nje watu anajionyesha anakupenda, akirudi ndiye anayekumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kukosa uvumilivu ni kutokuwa na imani. Kusoma katika Warumi 4:20, Abrahamu alijiona dhaifu, lakini akasema kwa kuiona ile ahadi aliyoahidiwa na Mungu alivumilia mpaka akampata Isaka pamoja na matusi yote. Baba wa imani gani hana mtoto? Lakini anasema kwa kuiona ile ahadi aliyoahidiwa na Mungu alivumilia mpaka akamzaa nani? Isaka. Unashangaa wamama tumekosa uvumilivu katika kutii na kuisikia sauti ya Bwana. Na hapo naomba na nyie, napoongea na wamama ni pamoja na vijana wa kike, si ndio? Sasa unakuta watu ambao wanaliharibu kanisa kwa sasa ni sisi wamama. Tuko hapa chuo kikuu hapa, mchungaji, mna wachungaji wawili. Mungu amewapaka mafuta, wanawaombea, hamridhiki. Leo uko hapa, ukitoka hapa unawasha gari, sijui kule, sijui kule. Sasa hivi nimeona kwenye mtandao juzi mtu anatengeneza mate anakupaka. Kweli unaenda kupakwa mate? Amekuwa Yesu yeye. Yesu kipindi kile alikuwa anatumia mifano halisia, anawapaka watu machoni. Alafu mwingine ametandaza miguu, si mmeona? Eti wanapita chini ya miguu yao ni upako. Nikasema sasa hivi tutamajiwa na petroli, alafu tutaambiwa ni maombi. Tulia mama hapo ulipo. Vumilia hapo hapo, mngojee Yesu. Sijui mimi kuimba, lakini Upendo Mkoni amesema ingoje ahadi ya Mungu huku ukiomba, ngojea wala usikate tamaa. Simama kwenye ahadi hiyo, ngoja, ngoja, ngoja ahadi ya Mungu huku ukiomba, ngoja, ngoja, ngoja ahadi ya Mungu kwako. Kama amesema utapata mtoto, hata wakisema hutapata mtoto utapata. Kama amesema hutaolewa, kama Mungu amekujalia kuolewa utaolewa. Kama amesema hutafaulu, waambie mimi nitapata division moja. Jifunze kujitamkia maneno. Futa maneno ya watu walioshindwa, futa maneno ya wakosaji. Watasema kwamba utachelewa, waambie sitachelewa, nitafika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingine anasema kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani. Kolosai 3:15 anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwako. Nini kinachokuamua moyoni mwako hayo unayofanya? Ni roho wa Mungu kweli au ni roho wa shetani? Hivi kweli Mungu anaweza akakwambia wewe mama, mtoto wako abebe mimba, watu wanatafuta mtoto mpaka anakuja kulala kanisani, unamtoa ile mimba.
Hata kuna wamama wengine wako kwenye ndoa, anamtoa kwa siri, anasema kwamba sikupanga kuzaa. Mungu anakuona. Unapomuua huyo kiumbe, una upendo? Hauna. Lakini anasema jaribu lako lisikuwie nzito. Muangalie Yesu mwenye kuweza kubeba jaribu lako. Ngoja niseme mfano huu alafu nitamaliza. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia 31:22 anasema hata lini watatangatanga enyi binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa unakuta mama nyumbani analalamika, mume wangu sija anaenda arudi, wewe mlinzi umeenda wapi? Nasema Mungu ataumba jambo jipya jini. Jifunze kumlinda mume wako kwa njia ya maombi. Jifunze kusema mume wangu akienda huko hata kengeuka, kwa kuwa wewe ndio umepewa neema ya kumlinda na kumwombea. Lakini hata sisi ambao tunatoka kwenye nyumba zetu tunaolewa kwenu, tunaomba mtutendee mema. Maana kwa mfano mimi nyumbani kwangu tumezoea kuishi kwa upendo, kwa furaha. Napoenda kuolewa kwako wewe baba, wafundishe kaka zako na madada zako watupende, kwa sababu mimi pale ni mgeni. Lakini mnapokuta mnatuonea, mnatusuta, tunatamani kurudi kwetu. Mimi ninakwambia kwa mfano leo hii, situone tulivyovaa hivi tukapendeza. Akitoa katakazo leo ni Yesu anapita akasema, wanawake wangapi kuanzia leo baada ya maombi wataendelea kuishi watasema naenda nyumbani kwa baba yangu. Yesu apite au malaika aseme natoa tangazo la siku 3, wanawake wote walioolewa warudi nyumbani kwao. Alafu tangazo lingine liseme haya, wanaotaka kurudi kwenye ndoa zao warudi. Wachache sana watarudi. Wachache sana watarudi. Uongo kweli? Lakini mwanamke tuko pale tunavumilia kwa sababu ya mtoto. Nasikia nyewe wa baba, kinachotufanya tunavumilia pale, ninapo mtoto, ninapo mali nimechuma na wewe. Tofauti na hapo hatusingerudi. Lakini tunavumilia kwa sababu tunajua kwamba tunapofunga ndoa tunasema katika shida na raha, katika utajiri na umaskini. Amen. Mwisho, neema ni kustahilishwa pasipo. Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Usitumie neema ya Mungu bure. Mwanamke unapopewa neema ya kusikilizwa, sikiliza. Namaliza na mfano huu. Siku moja tembo na sisimizi walikuwa wanasafiri. Wamealikwa kwenye harusi. Tembo akamwambia sisimizi, tangulia, mwendo wako ni mdogo, mimi nikifanya hivi nimeshafika. Sisimizi akatangulia, akakutana na kifuu cha nazi chenye maji, akalia, akaomboleza, akasema ole wangu mimi, nani atanivusha? Nikipanda tu hapa nivuke, nitatumbukia kwenye maji. Akarudi, akakutana na tembo. Tembo akamwambia, nini rafiki yangu? Akamwambia, nimekutana na bahari. Sisimizi ameona kifuu cha maji ni bahari kwake, si kweli? Tembo akamwambia, hebu twende ukanyonyeshe hiyo bahari. Wakaenda wote wakafika. Tembo akamwambia hii. Akamwambia hii ni bahari, akamwambia yeye. Kwa hiyo aliona ni tatizo kubwa ambalo linamsababisha asiende kwenye harusi, akaanza kulia. Tayari huzuni ikaingia ndani. Tembo akamwambia nini? Tembo akafanya tu kifuu kikaenda kule. Wakaondoka wakaenda kwenye harusi. Yesu anakuambia hilo jaribu lako unaliona ni bahari. Yesu ana uwezo wa kukushika mkono na kukuinua na kukuambia, manangu, simama, inuka, nenda tena. Na Yesu alibariki neno lake. Amen.